Sisi katika hadithi ya Mtume Muhammad, katika hadithi ambayo tunaelezwa, kuna mtu alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza, akamwambia kwamba nina ndugu yangu anaumwa na tumbo la kuharisha. Akamwambia akampe asali. Sasa akaenda akampa asali, kesho yake akarudi bado tumbo lina tena, ndo anaharisha zaidi. Akamwambia nenda akampe asali. Akampa asali siku ya pili, amerudi tena siku ile ya pili, baada ya kumpa akamwambia bado anaharisha. Akamwambia siku ya tatu nenda akampe asali. Mwenyezi Mungu hajawahi kudanganya. Kwa hivyo alivyokunywa hiyo asali siku ya tatu akapona. Kwa hivyo, na uzuri wa asali inatibu pande zote. Ukiwa na presha ya kupanda, asali inakusaidia. Ukiwa na presha ya kushuka, asali inakusaidia. Ukiwa unataka kufunga kama hivyo kuharisha, asali inakusaidia. Lakini pia ukitaka kuharisha, asali inaweza kusaidia, jinsi ambavyo unatumia. Kwa hivyo asali ni kiungo kikubwa, na nawapongeza wilaya yetu ya Urambo, ni katika jitihada kubwa wanazofanya. Sema sasa tatizo letu sisi utumiaji wa asali. Wengi tunatumia kama kiungo, kama badala ya sukari. Lakini wataalamu wanakuambia ukiweka asali kwenye maji ya moto unaiharibu formula yake kabisa. Kwa hivyo asali ni vizuri unaitumia kama unakunywa kijiko, kama unavyokunywa dawa. Asubuhi, jioni, au unakoroga kwenye maji ya baridi, au unakunywa maji au kwenye kitu chai ambayo imepoa ya, lakini sio ya moto. Sasa hii kwa kweli inatushinda hata mimi mwenyewe, lakini inabidi sasa unywe chai kidogo iliyopoa poa.